Nimesha retire kutoka serikalini, lakini mara nyingi nawaambia watu I'm not yet tired, bado tunaweza tukamake a contribution. Tulichofanya ni kubadili mazingira ya kazi tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wewe unajua baada ya kuwa nimemaliza kipindi changu cha kutoa huduma kwa wananchi, basi niliamua na mimi nitulie pembeni, nianze kufanya shughuli zangu binafsi. Lakini wakati mwingine si rahisi sana kuyakwepa yote. Kwa hiyo nimejikuta nikawa mpenzi tu wa eneo hili linaitwa lishe, na nilikuwa na sababu zangu fulani fulani, na leo wamenisaidia sana wataalamu kutoka Wizara ya Afya ambao wamejaribu kutoa ufafanuzi mkubwa tu juu ya jambo hili la lishe na uhusiano wake na kifua kikuu. Na naomba niseme tu, hii ni eneo moja tu, tena tumelichagua hilo kwa sababu ya adha na ukubwa wake, lakini lishe inahusisha karibu kila eneo utakalolizungumza. Ukizungumza VVU utakuta ipo, ukizungumza kina mama utakuta ipo, karibu kila kitu. Lishe ndiyo haswa ngazi muhimu sana katika kujenga kinga ya mwili ambayo inakusaidia sana kupambana na maradhi yanapokukabili. Sasa tumepewa dakika kidogo kujaribu kulisema hili, lakini nadhani nitajitahidi niseme yale nayoona ya msingi sana. Kwa kifupi, mimi ni mwenyekiti wa taasisi ambayo sio ya kiserikali, na mwanangu Neema Lugangira alikuwa ndiyo hasa the brain behind the idea hiyo. Alikuja kuniconsult, nikamwambia kwa hili la lishe niko tayari kukusaidia kwa sababu mchango wake ni eneo moja ambalo ukitoa hata kidogo tu umesaidia sana serikali na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nikalikubali, na ukitazama jina lenyewe gumu gumu kidogo, Agri Thamani, lakini kwa kweli kilicho behind it tulikuwa tunajaribu kutafuta namna ya kuthaminisha chakula ambacho kinatokana na kilimo ili kimsaidie binadamu katika kujiwekea afya ambayo inahitajika sana kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tukalibeba, tunaenda nao. Sasa nirejee kidogo kwenye swala lilo mbele yetu. Wote tumesikiliza wataalamu wametuambia maneno mengi, lakini nataka niwaambieni viongozi wangu, si jambo jepesi sana, ni kazi kubwa sana sana. Faraja niliyoipata mimi ni pale niliposikia kwamba kikao hiki cha Comrade Ndugai kinafanyika Mwanza na kwamba wadau wakubwa watakuwemo viongozi wa madhehebu ya dini. Nikapata matumaini kwa sababu kilinikumbusha yaliyopita. Tulipata janga hapa la mauaji ya walemavu wa ngozi. Nilikuja mbio kanda ya Ziwa. Tulikutana na viongozi wa madhehebu ya dini na watendaji wakuu wa serikali. Vita ile Mungu alibariki. Leo tunabaki tunaulizana kumetokea nini? Na mimi nitawaambia sijui, ila mauaji hayapo. Lakini viongozi wa madhehebu ya dini tuliwapa kazi kama ambayo Comrade Ndugai unawapa pamoja na mwenyekiti wetu wa Kokasi, kwamba chonde chonde baba zetu, hebu nendeni mkatusaidie huku ili jambo hili liishe. Wakati jambo limeendelea vizuri, ukatokea mtafaruku mwingine. Mashehe wanakumbuka na viongozi vile vile mbalimbali wa madhehebu ya Kristo mnakumbuka. Na tulikutana hapa hapa Mwanza, ila holi nakumbuka ilikuwa hii, nadhani kulikuwa na holi nyingine sikumbuki ni wapi. Ulikuwa ni mtafaruku mkubwa sana. Ilikuwa swala la nani achinje na nani asichinje, kwa hiyo akichinja huyu mimi sili. Mpaka nikaona waziri mkuu mchungu kweli. Lakini tulichukua mtindo huu huu. Niliwaita viongozi wa madhehebu ya dini wote, tulikutana, na nakumbuka nilienda na Geita, tukaitisha kikao cha viongozi wa madhehebu ya dini, tukajaribu kuelewana vizuri sana. Mungu ni mwema, jambo hili likaisha, wote tukabaki tunasema kulitokea nini? Lilikuisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndugai, viongozi wa madhehebu ya dini nadhani wana nguvu zote mbili. Moja ni ukaribu wao na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine wanapomuomba ajaribu kutuondoa katika adha hii, anawasikiliza kuliko mimi na wewe tukiombaomba hivyo waongo waongo hapa haendi. Lakini pili ni ukaribu wao na jamii.
Wamebeba kundi kubwa sana la Watanzania, lakini wana sifa ya ziada, wanasikilizwa sana. Shehe akisema, askofu akisema, mchungaji akisema, wote tunasema kasema, na litakwenda kama walivyosema. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana Comrade Ndugai kwa kuwaza kuja Mwanza, na mimi na hakika sidhani kama ni samaki ndio walituleta hapa, wale na sisi tumeanza kuweka, tumeanza kuvuavua kule, lakini nadhani alikuwa na lengo pana la kutaka kuona kwamba kanda ya Ziwa inaweza kuwa ni mahali pazuri pa kupigana vita hii na kutoka hapa tukaenda maeneo mengine. Kanda ya Ziwa mna mikoa sita. Mikoa sita: Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara. Kanda hii peke yake ina takriban watu karibu milioni 12. Leo ni karibu asilimia 20 plus ya idadi yote ya mikoa tulionayo kwa maana ya idadi ya watu. Kwa hiyo ukiweza kwa kweli kuzungumza ukafaulu kuwaweka vizuri asilimia 20 ambao ni kanda moja tu, mtajifunza njia, mbinu, lakini mtaona vile vile jambo hili tutalimalizaje. Kwa hiyo haukukosea kwenda timu yako, nadhani umechagua mahali pazuri. Nilisema ni jambo gumu. Kwa nini gumu? Mheshimiwa Comrade Ndugai na wenzako, Mwalimu alisema baba wa taifa, na mpaka leo ukweli huo bado upo. Maadui wanaotusumbua ni watatu: umaskini, ujinga pamoja na maradhi. Kwa hiyo gonjwa hili linaitwa TB. Ukiwatazama hawa maadui wetu watatu, utakuta karibu kila kona tumeshika. Kwa nini? Hali ya umaskini wa nchi yetu bado haijatoka panapotakiwa. Na ndio maana unamwona Rais John Pombe Magufuli anajitahidi kusukuma nchi hili, akitaka ikiwezekana 2025 iwe ni nchi yenye uchumi wa kati. Wastani wa pato la Mtanzania angalau ziwe dola 3,000 kwa mwaka. Inaweza pengine ukizungumza TB kwa maana ya ujinga, maana yake ni kwamba inawezekana kwa tumeshapata kundi kubwa la watu walioelimika, watu wenye kuelewa, ukimweleza jambo anakuelewa. Lakini ukiondoa umaskini, ukifaulu hiyo, utakuta watu wanaishi katika nyumba bora, wanakwenda katika maeneo ambayo hayamwezeshi kwa urahisi kupata gonjwa kama hili. Na utashangaa mikoa ile ambayo inaonekana kwamba ndio mizuri mizuri sana kwenye TB kama Dar es Salaam, hicho ndio anaongoza. Unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu tusijidanganye. Ni Dar es Salaam mnaloliona lile, mbwembwe zile za majengo na nini na nini na nini na nini, wako maskini wa kutupa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nenda kule Tandika kisiwa wapi, nenda Mwananyamala kisiwani, nenda Manzese mle, nenda ukaone mazingira yale wanayoishi. TB lazima itakuwa na idadi kubwa, kwa sababu huyu adui anaitwa umaskini bado anatukabili kwa kiasi kikubwa sana. Sasa jitihada, Mama Ummy anajitahidi, lete dawa, peleka hivi, nile nene. Wewe njoo Rukwa kama mimi nitakusikiliza hapa. Kile ukipiga mimi naondoka na kwenda kwa mganga wa jadi. Kisa ujinga. Ujinga. Na wakati mwingine atatumia visingizio, tunajua ukienda kule gharama nyingi ukasema ni umaskini. Lakini Ummy anakuambia kupima bure. Kwa unaona hapa kabisa tatizo hapa ni hapa kichwani. Ujinga bado mwingi. Kwa hiyo vita hii ili tuishinde, tutakwenda na mikakati ya waziri wa afya pamoja na waheshimiwa wabunge, lakini lazima tuelewe vile vile kwamba kila mmoja wetu pale alipo lazima naye awe na mchango mkubwa katika kupambana si TB tu, lakini kwa ujumla umaskini, ili tuondokane na adha nyingine ambazo msingi wake ni umaskini, ujinga kwa maana ya elimu na kuelimishana mpaka mtu afike mahali aseme nimekuelewa.